Panda shuka.
Wacheni kuvaa sufuria kwa kichwa.
Tumeshangaa sana.
Si ni upumbavu ama ni yote mbili?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ni kwa sababu ya kutembea na ile mtu anaitwa Wajackoyah.
Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi.
Panda shuka.
Haya, hayawi hayawi, msikilizaji, karibu sana kwa Panda Shuka. Mie ni George.
Hiyo ni sawa.
Acha tuanze hapa Mombasa ambapo kuna ndugu hapa. Hebu shika mic rais kusikia bana.
Si tungependa kukwambia namna hii, William Samoei Ruto ambaye ndiye rais pekee, rais ambaye anajali Mkenya, umeweza kutenga bilioni 1 ya masala ya ardhi ndani ya Mombasa.
Makofi.
Mpaka sasa hivi sahihi hatujaona hiyo suala la ardhi likitatuliwa, kwa sababu ndio donda sugu.
Tumejazana hapa ndi.
Very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Kwa hivyo
Kwa hivyo mimi nataka ukiwa utaendelea kufanya broad based government, hakikisha yale mahitaji ya mwananchi wa pwani anaweza kutendewa kihaki na inavyostahili.
Wewe relax.
Panda shuka.
Naona rafiki yako pia hapa karibu. Ndugu zangu, lalama zako ni zipi?
Imekuwa ni siasa ya ukabila. Ukija kwa upande wa Luo sasa ni ODM.
Na shanga.
Ukija upande wa sio watu wa kabila nyingine Wiper wa Kamba.
Mimi limenisinya hili jambo.
Hii hatutaki.
Shanzi sana.
Hii siasa unayofanya ni ya sawa kuleta broad
Eh?
Kuleta broad base cabinet hii ya sasa.
Panda shuka.
Haya, tuachane na huyo Riggy G. Naona bado hujasahau Rais Ruto. Unasema kando na kusema mpaka lugha ya mama inabidi sasa watu wanaongea.
Na shanga.
Nimesikia Jane Kihara akilia hapa mpaka anasahau tuko national function.
Eh?
Anaongea Kikuyu.
Kuchanganyikiwa.
Ni vile amechanganyikiwa.
Kwani wewe ni mtu wapi Riggy G?
Mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau. Sijaona mtu muongo kama hiyo ile Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia.
Lakini sikusema, lakini na umesoma, si ndio?
Sijasoma sana.
Very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Sina PhD, sina master, sina nini nini. Mtu tu ya kawaida.
My brother, ninatesekwa.
Unasema alikuja na nini?
This man came with a Bible. He could sing every song in my mother tongue.
Na alikuwa anajifundisha saa ngapi kwani?
Sijui alikuwa anajifundisha saa ngapi.
Nasikia pia ni mwimbaji mzuri sana Riggy G.
Sasa akifika pale, iko wimbo pale inaitwa Magegania. Sasa anaiba pale, sisi wote tunang'ethia, tunamwangalia. Tunasema Mungu ametutumia mala. This man can sing our songs and he is not one of us. We were very impressed. So hapo ndio tulichanganyikiwa.
Panda shuka.
Lakini mlikosana nini by the way na we na Ruto?
Sasa mimi kufika pale after 6-8 months nikaanza kuona hii mtu ni nani. Na nikaanza kumwambia hapana, twende polepole.
Shanzi sana.
Hii maneno ya kutoa pesa watu kwa mfuko tulisema tutaweka tuache.
A few moments later.
Anasema wewe nakuwa kichwa ngumu.
Are you telling me the truth?
Sema oh, situmalize zile barabara ya Mau Mau na zile tulianzisha. Sema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba. Namwambia na ile ahadi tulipatia kwa Wakenya. Anasema wachana na ahadi hiyo, ilikuwa ni campaign.
Mama amedunga mtoto sehemu za mbele.
Sasa hii maneno yote tulisema, kwani inawezekana? Hiyo ni maneno tu.
My brother, ninatesekwa.
Hii kionjo tu.
So namuuliza, na tukirudi kwa uchaguzi tutaambia watu nini? Sasa hii watu tutawapanga.
Nasikia mpaka sabuni ilitumika kupanga watu bwana.
Anasema unakumbuka mambo ya power, Omo with powerful.
You know, people may see this as a simple perambulation but a tactful odyssey.
What are you saying? What is he saying?
Ikirudiwa mara mingi watu wanaamini.
Ay, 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 ay.
So hii barabara unasikia nikitaja, hata kama hatujengi watu watafanya nini?
Sasa Riggy G, what next?
Si tuko na dawa yake, tunamjua.
You're from Mombasa, man.
Don't worry. Don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho, we'll dismantle him.
Tutamuanika vizuri.
Hey, Riggy G. Zingine sasa hebu pia acheza chini bwana.
Profesa Kibwana, nimesikia ukisema ati hii mtu atatusumbua. Hakuna.
Panda shuka.
Ndiyo makala ya Panda Shuka. Mimi ni George Otieno.
Panda shuka.
Wacheni kuvaa sufuria kwa kichwa.
Tumeshangaa sana.
Ni upumbavu ama ni yote mbili?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ni kwa sababu ya kutembea na ile mtu anaitwa Wajackoyah.
Gachagua, wacha nikwambie, sikuogopi.
Panda shuka.